Maamuzi, marefa wapeni kozi maalum, wao wanatafsiri sheria za mchezo. No matter ni Simba anacheza, no matter ni Yanga anacheza, ili mradi Yanga kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe, kama ni mchezaji Simba kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe. Haya maswala ya kupepeana pepeana hapana, yanatunyima raha. Mimi kesho mtaani kwangu nakutana wana Yanga wamejaa hivi, wananizomea mimi, wakuzomewa kisa maamuzi ya refa si sawa. Refa simamia sheria za mchezo. Maswala ya kuanza kutupepea pepea, tunakaa timu yetu mbovu. Kwa tunapepewa, kwa Simba tunashikiwa. Sisi wakushikiwa kwa hadi kwa Dodoma. Azam sawa, Azam Penati gani ile?
Lakini MCHOME ile penati ya ukweli kabisa.
Mimi ile haihitaji VAR ile penati. Kwa sababu Mohamed yule jamaa akacheza mpira, baada ya kucheza mpira na mpira ukabadili muonekano na mwelekeo pia. Kama ni refa ni wavivu wa kukimbia na vibendera, waanzishe kozi maalumu ya mazoezi. Azam ana viwanja vingi hapa. Taifa kimefungwa kile. Kila ikifika saa 11 wanakimbia mlo, wanashindana mbio kuzunguka hata uwanja mara 100. Haya mambo ya ajabu wasababisha sisi tunashindwa kutamba mtaani. Sisi wakupepewa kweli? Sisi wakushikiwa hadi kwa Dodoma. Hata tukutana na Yanga inakuwaje? Ndio refa anatolewa uwanjani na skoti ya polisi.
Bwana asante.
Pamoja sana. Maamuzi, marefa wapeni kozi maalum, wao wanatafsiri sheria za mchezo. No matter ni Simba anacheza, no matter ni Yanga anacheza, ili mradi Yanga kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe, kama ni mchezaji Simba kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe. Haya maswala ya kupepeana pepeana hapana, yanatunyima raha. Mimi kesho mtaani kwangu nakutana wana Yanga wamejaa hivi, wananizomea mimi, wakuzomewa kisa maamuzi ya refa si sawa. Refa simamia sheria za mchezo. Maswala ya kuanza kutupepea pepea, tunakaa timu yetu mbovu. Kwa tunapepewa, kwa Simba tunashikiwa, sisi wakushikiwa kwa hadi kwa Dodoma. Azam sawa, Azam Penati gani ile?
Lakini MCHOME ile penati ya ukweli kabisa.
Mimi ile haihitaji VAR ile penati. Kwa sababu Mohamed yule jamaa akacheza mpira, baada ya kucheza mpira na mpira ukabadili muonekano na mwelekeo pia. Kama ni refa ni wavivu wa kukimbia na vibendera, waanzishe kozi maalumu ya mazoezi. Azam ana viwanja vingi hapa. Taifa kimefungwa kile. Kila ikifika saa 11 wanakimbia mlo, wanashindana mbio kuzunguka hata uwanja mara 100. Haya mambo ya ajabu wasababisha sisi tunashindwa kutamba mtaani. Sisi wakupepewa kweli? Sisi wakushikiwa hadi kwa Dodoma. Hata tukutana na Yanga inakuwaje? Ndio refa anatolewa uwanjani na skoti ya polisi.
Bwana asante.
Pamoja sana. Maamuzi, marefa wapeni kozi maalum, wao wanatafsiri sheria za mchezo. No matter ni Simba anacheza, no matter ni Yanga anacheza, ili mradi Yanga kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe, kama ni mchezaji Simba kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe. Haya maswala ya kupepeana pepeana hapana, yanatunyima raha. Mimi kesho mtaani kwangu nakutana wana Yanga wamejaa hivi, wananizomea mimi, wakuzomewa kisa maamuzi ya refa si sawa. Refa simamia sheria za mchezo. Maswala ya kuanza kutupepea pepea, tunakaa timu yetu mbovu. Kwa tunapepewa, kwa Simba tunashikiwa, sisi wakushikiwa kwa hadi kwa Dodoma. Azam sawa, Azam Penati gani ile?
Lakini MCHOME ile penati ya ukweli kabisa.
Mimi ile haihitaji VAR ile penati. Kwa sababu Mohamed yule jamaa akacheza mpira, baada ya kucheza mpira na mpira ukabadili muonekano na mwelekeo pia. Kama ni refa ni wavivu wa kukimbia na vibendera, waanzishe kozi maalumu ya mazoezi. Azam ana viwanja vingi hapa. Taifa kimefungwa kile. Kila ikifika saa 11 wanakimbia mlo, wanashindana mbio kuzunguka hata uwanja mara 100. Haya mambo ya ajabu wasababisha sisi tunashindwa kutamba mtaani. Sisi wakupepewa kweli? Sisi wakushikiwa hadi kwa Dodoma. Hata tukutana na Yanga inakuwaje? Ndio refa anatolewa uwanjani na skoti ya polisi.
Bwana asante.
Pamoja sana. Maamuzi, marefa wapeni kozi maalum, wao wanatafsiri sheria za mchezo. No matter ni Simba anacheza, no matter ni Yanga anacheza, ili mradi Yanga kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe, kama ni mchezaji Simba kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe. Haya maswala ya kupepeana pepeana hapana, yanatunyima raha. Mimi kesho mtaani kwangu nakutana wana Yanga wamejaa hivi, wananizomea mimi, wakuzomewa kisa maamuzi ya refa si sawa. Refa simamia sheria za mchezo. Maswala ya kuanza kutupepea pepea, tunakaa timu yetu mbovu. Kwa tunapepewa, kwa Simba tunashikiwa, sisi wakushikiwa kwa hadi kwa Dodoma. Azam sawa, Azam Penati gani ile?
Lakini MCHOME ile penati ya ukweli kabisa.
Mimi ile haihitaji VAR ile penati. Kwa sababu Mohamed yule jamaa akacheza mpira, baada ya kucheza mpira Na mpira ukabadili muonekano na mwelekeo pia. Kama ni refa ni wavivu wa kukimbia na vibendera, waanzishe kozi maalumu ya mazoezi. Azam ana viwanja vingi hapa. Taifa kimefungwa kile. Kila ikifika saa 11 wanakimbia mlo, wanashindana mbio kuzunguka hata uwanja mara 100. Haya mambo ya ajabu wasababisha sisi tunashindwa kutamba mtaani. Sisi wakupepewa kweli. Sisi wakushikiwa hadi kwa Dodoma, hata tukutana na Yanga inakuwaje? Ndio refa anatolewa uwanjani na skoti ya polisi.
Bwana asante.
Pamoja sana. Maamuzi, marefa wapeni kozi maalum, wao wanatafsiri sheria za mchezo. No matter ni Simba anacheza, no matter ni Yanga anacheza. Ili mradi Yanga kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe, kama ni mchezaji Simba kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe. Haya maswala ya kupepeana pepeana hapa yanatunyima raha. Mimi kesho mtaani kwangu na utaona wana Yanga wamejaa hivi wananizomea. Mimi wakuzomewa kisa maamuzi ya refa si sawa. Refa simamia sheria za mchezo. Maswala ya kuanza kutupepea pepea, tunakaa timu yetu mbovu. Kwa tunapepewa, kwa Simba tunashikiwa. Sisi wakushikiwa kwa hadi kwa Dodoma. Azam sawa, Azam Penati gani ile?
Lakini MCHOME ile penati ya ukweli kabisa.
Mimi ile haihitaji VAR ile penati. Kwa sababu Mohamed yule jamaa akacheza mpira, baada ya kucheza mpira na mpira ukabadili muonekano na mwelekeo pia. Kama ni refa ni wavivu wa kukimbia na vibendera, waanzishe kozi maalumu ya mazoezi. Azam ana viwanja vingi hapa. Taifa kimefungwa kile. Kila ikifika saa 11 wanakimbia mlo, wanashindana mbio kuzunguka hata uwanja mara 100. Haya mambo ya ajabu wasababisha sisi tunashindwa kutamba mtaani. Sisi wakupepewa kweli. Sisi wakushikiwa hadi kwa Dodoma, hata tukutana na Yanga inakuwaje? Ndio refa anatolewa uwanjani na skoti ya polisi.
Bwana asante.
Pamoja sana. Maamuzi, marefa wapeni kozi maalum, wao wanatafsiri sheria za mchezo. No matter ni Simba anacheza, no matter ni Yanga anacheza. Ili mradi Yanga kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe, kama ni mchezaji Simba kafanya kosa kwenye boksi adhibiwe. Haya maswala ya kupepeana pepeana hapa yanatunyima raha. Mimi kesho mtaani kwangu na utaona wana Yanga wamejaa hivi wananizomea. Mimi wakuzomewa kisa maamuzi ya refa si sawa. Refa simamia sheria za mchezo. Maswala ya kuanza kutupepea pepea, tunakaa timu yetu mbovu. Kwa tunapepewa, kwa Simba tunashikiwa. Sisi wakushikiwa kwa hadi kwa Dodoma. Azam sawa, Azam Penati gani ile?
Lakini MCHOME ile penati ya ukweli kabisa.
Mimi ile haihitaji VAR ile penati. Kwa sababu Mohamed yule jamaa akacheza mpira, baada ya kucheza mpira na mpira ukabadili muonekano na mwelekeo pia. Kama ni refa ni wavivu wa kukimbia na vibendera, waanzishe kozi maalumu ya mazoezi. Azam ana viwanja vingi hapa. Taifa kimefungwa kile. Kila ikifika saa 11 wanakimbia mlo, wanashindana mbio kuzunguka hata uwanja mara 100. Haya mambo ya ajabu wasababisha sisi tunashindwa kutamba mtaani. Sisi wakupepewa kweli. Sisi wakushikiwa hadi kwa Dodoma, hata tukutana na Yanga inakuwaje? Ndio refa anatolewa uwanjani na skoti ya polisi.
Bwana asante.
Pamoja sana.